Happy New Year everybody, Happy New Year wa Tanzania 2026. Baada ya kusurvive 2025 mwaka mrefu sana, tumeingia 2026. Sasa bwana, mimi naitwa DZ Don David Don aka Mr Newspaper. Leo bwana, tunataka tupige story 2026, tunaifungua kwa story ambazo tutajifunza, tutajua vitu vingi, jinsi watu wanavyopambana na maisha yanavyoenda. Sasa leo nimekutana na kakaangu mmoja anaitwa Sefu. Yeye ni mmoja kati ya wanaharakati wapambanaji ambao miaka hiyo kama ushasikia watu wanazamia kwenda South Africa, yeye ni mmoja kati ya watu hao, na atatuhadisia story nzima ya ilikuwaje, ameanzaje. Tutamsikiliza yeye tu, swala letu ni kumsikiliza yeye, au sio bwana? Hii ni Metro Media TZ, karibu sana. Sefu huyo hapa my brother, niambie brother, kama kawa bwana.
Ah, fresh kabisa kama kawaida ndugu.
Mimi story yako bwana, mimi niliambiwa na watu, so nikaona so kesi so deni wangu tupige story tusikilize wenyewe, au sio bwana?
Sawa sawa kabisa.
Hebu tuhadisie for the first time, kwa mara ya kwanza unaelekea zako South. Story inaanzaje? Picha linaanzaje?
Da.
Wapenzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa, Daring is safe. Cheka sasa. Picha linaanzaje hilo picha
Da, bwana, story ndefu ndugu zangu.
Twenzetu hapo.
Unaona bwana. Sisi bwana tulikuwa watatu.
Mwaka gani?
Hiyo ni mwaka 99.
99.
Kipindi kile anakufa mzee Nyerere. Unaona bwana.
Rest in peace hiyo. Kitambo.
Sisi ndio tunatoka zetu hapa bwana.
Wewe na nani na nani hapo?
Niko mimi, rafiki yangu mmoja anaitwa Kigoro, hadi leo bado yuko South Africa.
Mpaka leo.
Hadi leo.
Toka 99.
Tangu 99.
Bana Kigoro kiboko.
Kigoro huyo. Umeona bwana. Mwingine alikuwa anakaa Magomeni Makuti anaitwa Mkabai.
Kabari. Huyo yupo hapo.
Yeye yupo hapa. Umeona bwana. Tukapanda meli hapa hadi Mtwara.
Meli.
Meli hapa tumepanda hapa hadi Mtwara.
Meli mlipandia wapi?
Meli tumepandia hapo bandarini hapo.
Hiyo mlilipa?
Hiyo tumelipa. Hiyo tumelipa hadi Mtwara.
Mtwara.
Mtwara pale tukashuka.
Nakumbuka jina la meli.
MV Canadian.
Vika Dadi yani hatari.
Umeona bwana. Mtwara pale tulivyoshuka, umeona bwana. Pale kipindi kile kuna zile Land Rover, umeona bwana. Tukapanda Land Rover pale hadi sehemu moja wanapaita Mto Ruvuma.
Mto Ruvuma.
Maana pale lazima kidogo, maana ile ndio imegawanyisha Tanzania na Msumbiji.
Na Msumbiji, Mozambiki.
Mozambiki hiyo. Umeona bwana. Pale ndio tukavuka Mto Ruvuma na hivi vya kutweka wenyewe wanaviita va hivi vile. Umeona bwana.
Umbali wake upoje yani ukivuka nao kono?
Yaani kama kutoka Kigamboni pale ng'ambo ya huku kwenda ng'ambo ya kule.
Okay.
Yaani ule mto ndo umetenganisha kama mpaka yani.
Umetenganisha kama mpaka hivi.
Umeona bwana. Kweli sisi tukatokea ng'ambo ya pili. Ng'ambo ya pili pale tulipotokea, umeona bwana. Hapo sasa ndo kidogo polini polini, unajua vijijini. Tukaanza kutembea na mguu bwana.
Hapo nyinyi mmebeba nini na nini hapo?
Hapo sisi hapo tuna mbegi umejaa machupi yale mapya madazeni kwa madazeni.
Machupi?
Chupi hizi.
Mlikuwa mnapeleka wapi chupi?
Ndo tunauza kule bado tupate hela kule. Wenyewe wanaita kangundu.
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 Ndio chupi.
Ndo chupi hizo. Bora bwana. Ndo tumezibeba hizo. Umeona bwana. Kijiji hadi kijiji tunatoa dazeni tunauza, tunapata mitikashi ya kule.
Mnaendelea na safari.
Umeona bwana, tunaendelea na safari. Umeona bwana. Hadi kijiji kimoja wanapaita Palma.
Palma. Yaani hapo mshavuka tayari.
Palma. Tushavuka tayari tuko Msumbiji.
Maputo hiyo.
Maputo bado hatujafika, bado kabisa.
Hujaingia sio.
Umeona bwana. Pale Palma tukala gari tena. Hadi sehemu moja wanapaita Mocímboa da Praia.
Haya.
Da Praia Mocímboa. Mocímboa pale tukalala stendi. Asubuhi tukafanya biashara zetu. Umeona bwana, tukala tena gari. Umeona bwana. Hadi sehemu moja wanapaita Silva Makua.
Silva Makua.
Silva Makua. Mozambiki hiyo. Silva Makua pale tukashuka. Bahati mbaya pale tukakamatwa. Da, bwana twende jela sio kweli. Umeona bwana, tukatoa hela.
Hela mlouza
Hela tuliouza ile mizigo yetu. Umeona bwana, tukapoza. Mimi sijui lugha hata kidogo hapo. Yule rafiki yangu lugha hajui. Ila yule mmoja kidogo ndo huyo wa Magomeni ndo anajua jua.
Ndo akawa wanaongea nao wale maaskari wa kule. Kweli bwana.
Lugha gani mnatumia Kiingereza?
Portuguese. Portuguese.
Hicho kama Kireno hiyo.
Kile Kireno. Kireno. Maana pale alikuwa anachapa vibaya sana.
Kwa hiyo maneno mmoja alikuwa na kichapa hivi.
Hiyo komweke tudo bem. Não tem problema esse chefe problema esse aqui. Não tem problema esse dinheiro. Dinheiro yani ndio hela.
Hela, okay.
Kweli ile tukawapa dinheiro pale. Unaona bwana.
Wakaachia.
Wakatuachia. Unaona bwana. Tukapanda tena gari pale. Hadi sehemu moja wanapaita Nampula.
Na mpula
Nampula hiyo, Msumbiji hiyo. Mozambiki. Pale Nampula ndo kuna yani kama unavyoona Dodoma tuseme, yani ndo kuna maaskari wengi kweli kweli.
Kama center fulani.
Wala yule bwana akasemaje, bwana sikilizeni, hapa tunakwenda kituoni kule tunaenda kupanda gari, ila hapa lazima kidogo tuachane achane, kwa sababu sisi hapa hatuna pasipoti, hatuna visa, hatuna nini, hapa tutakamatwa tena. Kweli tukaachana pale. Unaona bwana, huyo anapita huko anapita huko, sema wenyewe tunaangaliana tunajuana kweli, hadi tukafika stendi. Stendi pale tena tukapanda gari hadi sehemu moja anapaita Likwadala.
Ilikuwa dala.
Likwadala. Likwadala pale tulivyofika kiza, tumelala stendi, maana ila kwenda kula hoteli hatuna. Tumelala stendi pale. Da, asubuhi kumekucha, unaona bwana, tukafanya biashara, tukapanda tena gari hadi sehemu moja wanapaita Tete.
Tete.
Tete. Unaona bwana. Kufika Tete pale tumesikilizia kidogo, tukafanya mpango wa kula chakula, tukala, tumepumzika kidogo. Unaona bwana, tuondokeni, tukapanda tena gari hadi sehemu moja wanapaita Namialo, sababu Mozambiki ndefu.
Na mialo hiyo.
Namialo.
Unadadeki.
Da, kufika Namialo pale kiza kimeingia.
Kalala.
Da, tukalala tena stendi. Unaona bwana.
Na hizo sehemu zote mnakuwa mnatembea kwa mguu au mnapandia magari?
Tunapanda gari.
Magari hapo.
Tunapanda magari. Tunauza biashara zetu, maana tulikuwa na kama hizo ninavyokuambia chupi, tulikuwa na magagulo, tulikuwa na masaya.
Kwa hivyo vitu vyote mlivinunulia huku Dar.
Tumenunulia huku huku. Hivyo wote tumenunua huku huku hivi. Unaona bwana.
Sasa kwa nini hamkutembea na pesa kama keshi, pesa kama pesa?
Yani tumeona
Kwenye ugumu wa kuchange nini?
wenye ugumu wa kuchenji.
Basi nishakuelewa.
Wenye ugumu wa kuchenji. Hapo sasa tumeona hela ya Kitanzania kule itakuwa tena haina issue. Unaona bwana, hadi tena mwanzo kutafuta blood change kidogo itakuwa ngumu.
Nimekupata. Kipengele kazi nyingine bora muuze bidhaa.
Bora tuuze bidhaa. Unaona bwana. Kweli tukafika Namialo pale tukalala. Asubuhi ya jamani tunafanyaje? Mzigo kidogo ndio ushaanza kupungua pungua. Hatujafika Maputo bado hapo. Maana tukifika Maputo ndo South Africa unaiona ile.
Ukifika Maputo unaiona South.
Unaiona ile. Unaona bwana. Kweli Namialo pale tukapanda tena gari hadi sehemu moja wanapaita Mashishi.
Mashishi.
Mashishi pale sasa hela imebaki kidogo. Yule rafiki yetu akasemaje? Hapa tupunguzeni kipande tutembeeni kama kutoka hapa na Mbezi kwa mguu Tunatembea.
Tunadeki.
Hata msimu wa maembe. Maembe kibao barabarani. Ile tunakula kula maembe nini, mimi kidogo tumbo likazingua.
Nikazingua.
Ngoja niende nikajisaidie polini na kuja huku wale washikaji si waone wamenikimbia.
Tunadeki.
Nilivurugwa hiyo.
Kwamba mwanue tu.
Wambo wamejikataa. Mimi nikaona sio kesi. Maana ukitoka hapo Mashishi unaingia Shaishai ndo Maputo. Nikaanza kutembea na mguu ndugu yangu. Nimetembea na mguu. Nimetembea na mguu. Nimetembea na mguu hadi kiza kinaingia, nimechoka hoi tabani. Mzee mwenzangu sina hata mia.
Hela madusko alikuwa na washikaji.
Walikuwa nao wao. Da, nikaona isiwe tabu. Nafikiria pa kulala sasa. Nitalala wapi?
Hapo tunaingia.
Da. Nikasema sio kweli. Nikalala juu ya mti na usingizi kifo. Je, nikianguka? Ngoja nende nikaombe msaada. Nikaenda nyumba moja kule, hata hapo kidogo ndo kilugha naanza kujua jua. Komweke tudube. Esi ya Kitanzaniano, si Tanzaniano. Stop para durumili, yani naomba kulala. Sasa kipindi kile bado kidogo niko dogo janja dogo janja. Unaona bwana, watu kweli wakaniona huruma wakanigea chumba. Chumba iko hapo, lala. Kweli nikalala.
Umeona bwana. Asubuhi nilivyoamka nimewaga fresh, wamenigea chai nimekunywa pale, ni huyo kwa mguu tena, safari kwa safari hiyo. Nimetembea hadi mida kama saa 7 hivi, nimechoka hoi taabani. Sasa nilikuwa nina jaketi, nina shati kali, nina fulana, nina singlendi. Nikavua lile shati, nimejipigilia. Nimevua lile shati, nikaenda sehemu moja kilabuni kama hivyo, washikaji wanakunywa kunywa nini. Nikalikunguta lile shati nikaanza kuliuza. Esi akishta vindeli shta vindeli. Mlevi mmoja akaniita.
You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.